Pepo ya duniani mama aloniza kanilea, kanifunza kila jema ya akhera na dunia.
Pepo ya duniani mama aloniza kanilea, kanifunza kila jema ya akhera na dunia.
Namuombea salama awe na njema afia, na ifikapo hatima vyema kujiondokea.
Namuombea salama awe na njema afia, na ifikapo hatima vyema kujiondokea.
Pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia ni mama.
Wewe ni pumbao langu niingiapo tabuni, wewe ndiye nuru yangu nipoteapo gizani.
Wewe ni pumbao langu niingiapo tabuni, wewe ndiye nuru yangu nipoteapo gizani.
Nakuombea kwa Mungu asubuhi na jioni, ubarikiwe mamangu uwapo ulimwengu.
Na kuombea kwa Mungu asubuhi na jioni, ubarikiwe mamangu uwapo ulimwengu. Pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia ni mama. Ndiwe penzi, ndiwe
Kinyangoko gwitũ sitinda, nanyi walimu welcome, nanyi walimu welcome, welo. Kinyangoko gwitũ sitinda ni welo. Kamuna wa kinyangoko gwitũ sitinda welo. Welo kamuna wa kinyangoko gwitũ sitinda, nanyi wazazi, nanyi wazazi welcome welo. Kamuna wa kinyangoko gwitũ sitinda welo. Welo kamuna wa kinyangoko gwitũ sitinda, na wanafunzi welcome, na wanafunzi welcome welo. Na wa kinyangoko gwitũ sitinda ni welo. Muna wa kinyangoko gwitũ sitinda ni welo. Gwitũ sitinda ni welo. Na wa kinyangoko gwitũ sitinda ni welo. Kamuna wa kinyangoko gwitũ sitinda ni welo. Ũngĩona nginyĩte gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene. Ũngĩona nginyĩte gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene. Gũkũ mũthenya ũyũ nĩ nĩtũthiĩ na mbere hanini hanini, mũthenya ũyũ nĩ nĩtũcoke thutha hanini hanini, mũnene tũthiĩ na mbere hanini hanini hanini, mũthenya ũyũ nĩ mũnene, tũcoke thutha hanini hanini, mũthenya ũyũ nĩ mũnene, tũthiĩ na mwena hanini hanini, mũthenya ũyũ nĩ mũnene, na mwena ũyũ ũngĩ hanini hanini, mũthenya ũyũ nĩ mũnene, tũthiĩ na mbere hanini hanini, mũthenya ũyũ nĩ mũnene, ũngĩona nginyĩte gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene. Ũngĩona nginyĩte gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene, ũngĩona nginyĩte gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene. Ũngĩona nginyĩte gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene. Ũngĩona nginyĩte gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene. Clap, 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 clap for the clap.
Mashallah, Mashallah.
All right. Let's clap the way we're taught. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Thank you. Now we're going to welcome our grade 3, Rayyan Abdulrazak, to lead us in the national anthem.
O God of all creation, bless our land and nation. Justice be our shield and defender. May we dwell in unity, peace and liberty. Let it be found in without borders. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ربي زدنا علما وارزقنا فهما. ربي يسر ولا تعسر. آمين. Oh God, help us begin this day well. Protect us from all evil and harm. Inspire us to study hard and to do our best at school, to be honest and truthful in all things. Bless our president, our leaders, our parents, our teachers, and our friends. We ask thee, O Lord, to establish peace in Kenya and all over the world. Give light and guidance to all those who are placed in authority over us. Amen.
1, 2, 1, 2, 1, 2. Thank you. Now we're going to have an opening prayer from our Ustad, Said Kerr.
Inshallah tutaweka dua kumwomba Allah atujalie katika kikao hiki kiwe na kheri na baraka inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma afina wa biltuf bina wakhfidna wal muslimin. Allahumma ij'alna fi kanafika wa amanika wa dhika kulli shaitanin marid wa jabbaril anid wa dhi ainin dhi hasadin dhi iqdin innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma jammilna bil afiyati was salama wa qina bit taqwa wal istiqama وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمال إنك سميع دعاء. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.
The microphone to the master of ceremony. Thank you very much.
Thank you very much, Mr. Headmaster. So up next, we're going to move on to the entertainment section. And I think the first group that's going to present for us are the graduates, who have a poem entitled My Graduation Day.
In front of you are PP2s ready to present a poem. Welcome. This is my day. Things will never be the same again. As I say goodbye to preschool, I am proud of myself. Bravo to my teacher who made this successful. Not forgetting my parents, I am proud of myself. The mission of Teacher Ummi, the mission of Mr. Razak, ABU RAYYAN, ABU RAYYAN. I love you. Mwah! Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sta'adhana ahadukum thalathan falam yu'dhana lahu falyarji'. Akipiga hodi mmoja wenu mara tatu asiitikiwe, basi arudi. Rasulullah sallallahu alayhi Kwanza. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, al-muslim akhul muslim, Muislamu ni ndugu yake Muislamu. Hada, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam
wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, mashallah, barakallah.
Okay, so now we are going to move to the next class, which is PP2, called Elephants, and a rhyme by the name Pussycat. Then, since we are an integrated school, we also have to have the madrasa part of it. So they're going to read for us some few hadiths. Shukran.
Elephant, elephant, come to the bus. No, no, no. Why, why, why? Because I'm too big. Because I'm too big. Pussycat, pussycat, what do you want? A bucket for milk. Where is your money? In my pocket. Where is your pocket? Oh, I left it at home. You silly pussycat, go away, go away. Meow, meow. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya ghulam, sammillaha inika wa kul mimma yalika.
So those are the PP2s. Up next, you're going to have the grade 2 class. The grade 2s. Grade 2s have a poem entitled Technology. And they also have a kaswida, Tuisome Quran. And they're going to read some du'as to us. So welcome, PP2s. Karibuni.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In front of you are grade 2s ready to present a poem entitled Technology.
Technology, technology.
Yes, technology is good.
But technology, why have you done this to me?
Daddy, can I please talk to you?
No!
Can't you see I'm busy with my laptop, doing my office work? I have to finish this before midnight.
What? Can I please talk to you?
No! Can't you see I'm chatting? I have been awarded free internet. I have to use this before it expires.
Technology, technology. I am lonely. There is no one left to listen to me. Daddy says,
go watch cartoon on your tablet.
Mom
says, go and tell your teacher any problem that you have.
Technology, technology. Bring my daddy back. Bring my mommy back. I miss the fun moment we used to spend together. But technology grabbed it.
Dear parent, technology is good, but please create some time for us.
Thank you.
And now you are going to present a qasida entitled Tuisome Quran. Haya shimeni kiwani, tuisome Qurani, kitabu chake Manani, Manani, kizuri chenye thamani, thamani, kitabu chake Manani, Manani, kizuri chenye thamani, thamani. Haya shimeni kiwani.
Ni bandari kizuri chenye thamani, thamani haya shimeni kiwani.
Takaribisha wanafunzi kutoka gredi ya 4 na watatukariria mashairi mawili, moja kuhusu adabu na la pili kuhusu haki za watoto. Kisha watatusomea hadithi kadhaa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbele yenu wa darasa la 4, tayari kuwakariria shairi juu ya adabu.
ni wanafunzi
Karibuni, makinikeni. Adabu ni kama mali, hutumiwa maishani, ndiyo sifa ya awali kwa mwanafunzi shuleni. Uwe nayo kila hali, ndipo uende masomoni. Mwanafunzi wa shuleni, uchunge adabu yako.
Usiwe
mwanajeuri kwa ndugu na majirani, ujeuri si mzuri, ni majuto maishani. Usome uwe hodari na upite mtihani. Mwanafunzi wa shuleni, uchunge adabu yako.
Waheshimu wazazi,
pia walimu shuleni, usidharau wanafunzi na wengine darasani. Pamoja
tufanye kazi, macho yawe vitabuni.
Mwanafunzi wa shuleni, uchunge adabu yako. Beti nne nawachia, kalamu naweka chini, nadhani mmesikia, nidhamu ina thamani, tena inasaidia sana kuliko mapeni. Mwanafunzi wa shuleni, uchunge adabu yako. Na sasa twakariria shairi juu ya haki za watoto. Runinga zinaonyesha, redio zote zinatangaza, magazeti yanachapisha kwamba haki za watoto. Haki hizo ni haki gani? Viongozi wanasema kwenye bunge na mikutano, walimu madarasani na vitabu vimetaja. Haki hizo ni haki gani?
Njooni niwaelezee, haki hizo ni muhimu, kila mtu azijue, wazee hata vijana. Haki hizo za watoto. Haki hizo ni elimu, mavazi, afya na malezi, chakula bora na matibabu, upendwe na heshima. Haki hizo za watoto. Mtoto asipigwe, asiteswe kama punda, asibakwe na wahuni, asifukuzwe nyumbani. Haki hizo za watoto.
Sasa tumeelewa haki za watoto ni kutufanya watoto wema, tuishi maisha bora yenye heshima na adabu. Asanteni.
Tumesikia shairi kuhusu haki za watoto, na hivi sasa tutaonyeshwa mchezo mfupi kuhusu hizo hizo haki za watoto. Karibuni.
Farti abo, farti abo, kuwai. Waitana, waitana, sidesai. Farti oyo, farti oyo, kuwai. Waitana, waitana, sidesai. Farti aboyo, farti aboyo, kuwai. Waitana.
Shikamoo.
Marahaba.
Nataka kazi.
Kwanza ninataka mfanyikazi. Unataka kazi gani?
Kazi yoyote nitafanya.
Ngoja niangalie. Chukua hizi mboga uende sokoni uuze, kisha jioni nitakupa shilingi 10.
Haya mama. Nazi na mkunde na mnafu wenyewe. Nazi na mkunde na mnafu wenyewe. Nazi na mkunde na mnafu.
Nazi.
Nataka nazi. Pesa ngapi? Nataka nazi ngapi? Moja. Pesa ngapi? Shilingi 10. Shilingi 10. Haya, nipe. Asante. Nazi na mkunde na mnafu wenyewe. Nazi na mkunde na mnafu wenyewe. Nazi na mkunde na mnafu wenyewe. Nazi na mkunde na mnafu wenyewe.
Wewe mtoto, unafanya nini?
Ninauza mboga na nazi.
Nani alikupatia hiyo kazi?
Mama mwingine.
Twende unionyeshe huyo mama.
Twende basi. Ndo huyo mama.
Wewe mama, kwa nini unampatia huyo mtoto kazi?
Nimempatia mboga na nazi aende sokoni auze, kisha jioni nitampa shilingi 10.
Watoto hawapewi kazi kama hiyo. Leo unaenda jela, na wewe mtoto unaenda shuleni. Twende.
Mimi nina haki, haki ya kuishi. Wewe una haki, haki ya kusoma. Yeye ana haki, haki ya kupendwa. Sote tuna haki, haki za mtoto. Shukran.
Asanteni sana. Natumai wazazi mmeona watoto si wa kufanya kazi, wana haki zao, na kuna askari huko wanaangalia, kina Zakira. Asanteni. So, up next.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wala yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathati ayyam, wala si halali kwa Muislamu kumgura ndugu yake kwa muda wa siku 3. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna Allah ta'ala harrama alaykumul jannata uququ ummahat. Hakika
Hakika ya Mwenyezi
Mungu aliyetukuka ametuharamishia pepo kwa kutukana mama zetu.
Qala
Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, almuslimuna ikhwa, la fadla li ahadin ala ahadin illa bittaqwa. Waislamu ni wandugu, hakuna mbora juu ya mwingine kumwogopa Mwenyezi Mungu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, laysa minna man la yarhamu saghirana wa yuaqqiru kabirana wa ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Si katika sisi asiyemhurumia mdogo na asiyemheshimu mkubwa, na kumwamirisha mema na kukataza mabaya. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna alladhi laysa fi jawfihi shay'un min alquran kalbayti alkharab. Hakika ambaye hana chochote katika moyo yake Qur'an ni kama nyumba gofu. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Watatusomea dua baada ya kumaliza adhan.
Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima, ati Muhammadan wasilata wal-fadila wa ba'thu maqaman mahmudan alladhi wa'adta.
Watatusomea dua baada ya kumaliza udhu.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu
Watatusomea tena dua ya kuingia nyumbani.
Allahumma inni as'aluka khairal mawlaji wa khairal makhraji. Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna.
Watatusomea tena dua unaposafiri, dua ya kusafiri.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Subhanalladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibuna.
Kuna wakati mmoja kuna sahaba alimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akamuuliza, kati ya mama na baba nani bora? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjibu mama. Yule sahaba akamuuliza mara ya pili, baada ya mama nani tena? Mtume akamjibu nini? Mama. Akauliza tena, nani tena? Akajibiwa vipi? Mara ngapi hiyo? Kisha akauliza mara ya nne, nani tena? Akajibiwa nani? Basi nitawaachia hapo. Karibuni.
Halo.
Salamu alaikum mama.
Wa alaikum salam. Waendeleaje?
Mzuri.
Katra, waendeleaje?
Mzuri.
Mwanangu, ilikuwa nakwambia hivi nitumie pesa kidogo naenda hospitali.
Pesa tena mama? Si juzi tu nimekutumania 2000.
Najua.
Hiyo 2000 inatosha. Enda mama hospitali.
Haitoshi mwanangu. Mama alikuwa anasema nini?
Si wajua mambo ya mama kila saa pesa pesa.
Ah, achana naye. Vipi ile trip yetu ya Dubai?
Usijali, trip yetu ya Dubai itakuwa next week inshallah.
Akhi, nadhani ulikuwa unaongea mamako.
Naam.
Vile ulimuongelesha si vizuri.
Sikiliza, mamangu ni mamangu, shughulika na mambo yako.
Laiti angekuwa hai.
Katra.
Naam.
Niletee chai.
Haya. Ring ring.
Hello.
Halo, huyu ni Nuh.
Naam.
Nimekupigia kutoka hospital ya Coast General. Mamako ameaga dunia.
Ati? Mama, mimi ndio nimesababisha kifo chako. Laiti lau singethamini pesa, bado ungekuwa hai. Nisamehe mama.
Ndugu zangu, tuwapende mama zetu na tuwathamini, kwani walitubeba tumboni miezi 9 na wakatulea mpaka hapa tulipofika.
قال الله تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Pepo ya duniani mama alonizaa kanilea, kanifunza kila jema na akhera na dunia. Pepo ya duniani mama alonizaa kanilea, kanifunza kila jema na akhera na dunia. Namuombea salama, awe na njema afya, na ifikapo hatima pema kujiondokea. Namuombea salama, awe na njema afya, na ifikapo hatima pema kujiondokea. Pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya duniani mama, wewe ni pumbao langu, niingiapo tabuni, wewe ndiye Nipoteapo gizani, wewe ni pumbao langu. Nipoteapo gizani, wewe ndiye nuru yangu. Nipoteapo gizani, naombea kwa Mungu asubuhi na jioni, ubarikiwe mamangu, uwapo ulimwengu. Namwombea kwa Mungu asubuhi na jioni, ubarikiwe mamangu, uwapo ulimwenguni. Pepo ya duniani, pepo ya duniani, pepo ya duniani, pepo ya duniani mama.
Mashallah, mashallah, barakallah.
Naam. Shukran very much.
Mashallah,
Thank you, thank you very much. Just go with it. So, I don't know if you have noticed something on this table. Parents, I don't know if you've noticed something here. Pepo ya duniani mama. Any clues? Okay, so we have the original singer of the song, Sheikh Yusuf Abdo, is right here. Thank you for gracing us with your presence, sir.
Mashallah, barakallah.
Okay. So nafikiri tumeona umuhimu wa mama. So I think our graduates wanted to do something small for their mothers. So please, we ask the parents of the graduates, the moms, the moms, please, of the graduates, we'd like you to come here, please. The parents of the graduates. The parents of the graduates, please. The parents of the graduates.
Pepo ya duniani mama alonizaa kanilea, kanifunza kila jema ya akhera na dunia.
Pepo ya duniani mama alonizaa kanilea, kanifunza kila jema ya akhera na dunia.
Namuombea salama, awe na njema afya, na ifikapo hatima, vyema kujiondokea.
Namuombea salama, awe na njema afya, na ifikapo hatima, vyema kujiondokea.
Pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia ni mama.
So our graduates, you know what to do? You look for your mom.
Langu niingiapo tabuni, wewe ndiye nuru yangu, nipoteapo gizani.
Wewe ni pumbao langu, niingiapo tabuni, wewe ndiye nuru yangu, nipoteapo gizani.
Nakuombea kwa Mungu asubuhi na jioni, ubarikiwe mamangu, uwapo ulimwengu.
Nakuombea kwa Mungu asubuhi na jioni, ubarikiwe mamangu, uwapo ulimwengu. Pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia ni mama. Ndiwe penzi, ndiwe hubi, kulikoni kila mtu, uniitapo habibi, wengine kwangu si kitu.
Ndiwe penzi, ndiwe hubi, kulikoni kila mtu, uniitapo habibi, wengine kwangu si kitu.
Nami namuomba Rabbi, ni yeye wa wote watu, nalikariri ya Rabbi, wakirimu mama zetu.
Nami namuomba Rabbi, ni yeye wa wote watu, nalikariri ya Rabbi, Wakirimu mama zetu. Pepo ya